Kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Yes, naitwa Isaac Stumailadi na hii ni Moz Public TV na leo tuko sehemu moja hivi ambako ni location, tuko naye Wizzy Gang, mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani. Na tuko naye hapa, ngoja tupige naye story kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Wiz, mambo vipi?
Fresh.
Na kwaje?
Mungu kwanza ni.
Leo tumekuona location hapa Wiz, nini maana yake labda?
Ya, nikuja hapa kwa ngoma ya wadogo wa Dogo Frencio. Ya, ndo kama hivyo nimekuja nishirikisha ngoma yetu ya Ulimwengu. Ndio hivyo tupo hapa location. Ya.
Back in days tulikuona Sokwe Music, labda tuanze kuongelea huku nyuma, ilikuwaje mpaka tukakuona tena after Olo Brand?
Ya, so kwa music ambapo pale nilikuwa nikifanya kazi. Najua nilifanya sana, ni kama so miezi 8 itakuwa ni 7. Lakini niliona management iliyumba tu. So nikaenda kwa Isebo, Isebo naye akayumba, nikaamua kwenda after All Brand. Yeah.
Na labda ilikuwaje huu mchongo sasa wa kwenda after Olo Brand, ilikuwaje labda kwa upande wako?
Mchongo wenyewe ndo alinitafuta. Yeah. Kanitafuta nini, akaja akavunja mkataba wangu. Yeah, nikaenda kule. Apolite naye akatoka kule Dorei. Na Visimba najua ndo alianza kutoka pale. Kwa sasa tupo watu wanne pale. Yeah.
Labda kabla ya wenyewe kutoka, labda kuna nini kiliendelea, au labda kuna mabishano labda au mapishano ya kauli na vitu kama hivyo kwa wewe na wenyewe,
Amna. Sema tu wenyewe ndo wanajua, maana sijui kisa. Labda binafsi uli sasa unajua kila mtu na moyo wake, labda hakupenda uwepo wangu pale. Labda. Lakini sijamaanisha hivyo. Lakini mimi nimepelekwa pale. Yeah.
labda ulivyoingia uliwakuta wasanii wangapi labda pale
Pale nimekuta mimi kuingia tu ndo Apolite naye akatoka. Yeah, Avesimba alikuwa shatoka, Dorea alikuwa ipo da. Yeah.
ulivyofika? Apolite akatoka labda. Baada ya pale tuliona mabishano yenu wewe na Apolite hivi, nini kilikuwa kinaendelea au nini sababu labda pale
Apolite alianza kuzingua. Yeah, alianza kuongea pale afu mimi siwezi kumuongelea kwanza vibaya. Yeah, kwa sababu mimi sio boss, mimi ni msanii kama ila namzidi tu brand. Yeye kama brand alichezea akia kwangu naitunza mimi. So akawa anasema eti sijui akina Wiz sijui nini, unaongelea tu kuhusu tu brand. Angekuwa mtu anayejielewa kabisa, sehemu ambapo kuna management wapo kama 7 hivi. Alafu hela wanamwaga, wanajua mziki unaweza ukapatokaje, mimi sijui. Ila sasa asitoe neno ambapo eti ametupa macho, angalia kama tutafanya nini. Tumefanya kazi ya Omboa Tata imetembea. Kwa sasa tupo watu wanne, kuna Ratoni, kuna Just Dayo Junda na mimi CEO Wizzy Gang. Tunaomba tu mtupe kwanza macho kwanza, tutafanya mengi sana. Yeah.
ilikuwaje labda, au Wizzy Gang anakuwa na kitu fulani hivi tunasemaga ponga, kitu kama hicho, maana kila anapoenda anakuwa CEO. Hii imekaaje labda?
Nakwambiaga Mungu kwanza, jilinde nami nitakulinda. Kawaida, lakini bado. Bado kabisa. Ponga kawaida lakini yeah.
Okay, labda turudi nyuma kidogo, tumekuona umetoka hapo umeenda Kongo, ulikuwepo na wengi tu wakina Nyambi na watu wengi, lakini kule Kongo tulisikia tetesi kwamba ulikuwa unaitwa Emoda na vitu kama hivi. Hii ilikaaje labda kwa ile safari ya kwenda Kongo, labda tuhadisie kwa ufupi.
Yaani kiufupi tu ni TV moja sijui inaitwa sio Kilimanjaro. Kuna TV nyingine ambayo ilitoje Kongo. Mtangazaji mwenyewe alikuwa hajui Nyambe ni nani, Emoda ni nani. Yaani alikuwa hata Emoda alikuwa anaitwa sijui jina gani, nani Nyambe alikuwa anaitwa jina gani mimi sijui. Yeah. Labda pengine ndo kama hivyo, lakini tena caption yenyewe akaandika tofauti. Unaona ndo kama hivyo. Lakini mimi nilikuwa situ Emoda hapana. Yeah.
Labda unaona ile caption ilikuwa inamaanisha nini? Labda alitaka kiki ama vipi? Ni vile tu alikuwa ajisahau, alikuwa haelewi majukumu yake.
Alikuwa hajielewi maana tena caption akiandika eti wasanii wa Cables Music walivyotimba Kongo. So akashindwa kuelewa nini ya tupo wasanii wa brand tofauti pale. Yeah, alishindwa kuelewa. Yeah.
So, alikuwa ni mtu ambaye hafuatilii sana vitu vya huku, alivyowaona alifikiri ni kile kile alichokifikiria yeye mwenyewe.
Yeah, yani alitumwa, yani alivyotumwa kufika tena na shubu yani.
Yeah. Sasa ndio ikawa imemponza na kuandika vile tunajua. Yeah.
Ila mlichokifanya kule hatujakiona mpaka muda huu, labda una lipi la kuzungumzia?
La ni kweli, lakini najua toka nitoke Kongo au toka tutoke Kongo, najua Kilimanjaro hadi hivi kwanza ametulia. Amepata majanga, kompyuta imeharibika na kamera yake. So yeye ndo ana ukweli wote na uongo wote. Yeah.
Vizuri sana. Na labda kule Kongo ni kipi ambacho labda ulijifunza wewe kutokana na kile ambacho ulikikuta kule?
Kongo tunapendwa sana na wasanii wa huku Tanzania, huko camp. So nimejifunza tu tuzidi kufocus. Yeah. Kufocus tutafika mbali. Lakini kila mtu na akili yake kwenye muziki. Wengine wanafanya muziki ili waishie hapa hapa kwetu, wengine na malengo. Yeah.
Hivi unafanya mziki ili uende wapi labda? Au watu wanaweza kujiuliza unafanya mziki wa kuburudisha ama wa kuelimisha?
Mimi nafanya muziki wa kuelimisha na kuburudisha pia. Maana nipo pote pote. Maana kwa sasa nimepiga mganga ombo. Lakini tena comment nyingi anaambia eti rudi tena kule ulipoanza tena, unaona? Yaani wanatamani tena nichekeshe, yani niwape vitu, lakini sio comedy. Yeah. Itukare tu ndio wanatamani. Sema tu nipo pote pote, lakini natamani tu muziki wangu Mungu anisaidie ifike mbele na mimi. Niwe kama Kibu aliyotusua kwenye mpira wake nini? Yeah.
Hivi kuna siku labda ushategemea kufanya kazi na watu wa nje labda?
Mimi bado, lakini naona suni tu kama mwezi wa 7 tunaingia Kongo. Kuna kazi tutafanya kisi sijajua au siwezi kuambia tunafanya msanii gani. Na sio kuambia tunaenda da kufanya wasanii kwanza da, hapana.
Labda hii ya kwenda Kongo unaenda kama After All Brand au unaenda mwenyewe?
Tunaenda after all brand mzima. Yeah.
Labda manager wako na watu ambao wanakuzunguka kule After All Brand labda wanaitwaje?
Yaani kiufupi kwanza nipo na mabosi kama 7. Wasanii tupo 4, kijumla wote tunaitwa Bana Bambutu. Yeah.
Vizuri sana. Na Wizz Gang mpaka muda huu tuko hapa na lakini tujiulize tu kitu, mwaka huu ni mwaka wa Wizz Gang au vipi?
Hilo lipo na wewe mwenyewe unaona toka mwezi wa 12 hadi hapa kama mwezi wa 5 ni mimi tu. Lakini siwezi kujisifu eti ni mimi, ni mimi, ni mimi, hapo wengi, lakini najitahidi na mimi kupush kazi zangu zinaenda. Yeah, hiyo ni swali la kuuliza mashabiki, mashabiki ndio wanaona. Yeah,
Hivi watu labda mtu anaweza kajiuliza sasa, watazamaji wa Moz Public TV wakajiuliza kwamba hivi Wiz ametrend kwa nini? Labda kwa matusi kama vile wanavyokuambia urudi kwenye matusi, ama ni muziki ambao unaufanya tu?
na ni muziki ambao ninaofanya, maana naimba, yani ni muziki wangu wa tofauti. Naimba tofauti. Mimi naimba hip hop kwa Romeo. Yeah. So ndo kama hivyo tu kaka. Yeah.
Labda hii hip hop Koromeo ilitokea wapi? Labda ni ya kwako tu umeanza mwenyewe ama vipi? Ndo kama vile tu uliona kwa mtu na vitu kama hivyo.
Nimeanza mwenyewe. Yeah.
Na tuseme kwanza hongera zako pia mtazamaji wa Moz Public TV, Wizz Gang kwa mwaka huu ni msanii wa kwanza niseme kitu kama hicho kupewa kolabo nyingi hapa nyumbani. Nafikiri unaelewa, unaona kolabo ambazo wanazipata mpaka muda huu. Tumpe hongera zake na vitu kama hivyo, na sio kwa matusi kama anavyosema ndio maana watu wanamfuata, lakini kwa wewe ambaye unatutazama unaweza ukajaji kivyako kwamba ni kwa matusi ama sio kwa matusi, kama vile wanavyomfuata watu kwa ajili ya kufanya nao kolabo. Hongera zako mwanangu.
Asante sana.
Ni nini siri ya mafanikio labda ya hizi kolabo?
Ni Mungu tu na mababu. Yeah.
Watu wanajiuliza kuna verse moja hivi ambayo watu wanajiulizaga sana, huyu walikuwa wanamaanisha nini? Ni issue fulani hivi sijui naengelecha urafiki gani na wale ambao unawataja labda kama marafiki zako na ni watu wazima labda?
So niseme ule mziki kwanza, kama nilivyokuambia babangu alikuwa ni mganga alimaarufu Matembo hapa kambini. So wale ndo walikuwa marafiki zake. So na ule mziki nimeuimba kama mimi mganga, yani kama babangu vile, yani yeah. Ndio nikaweka ile verse na ingele chabana ne yani. Yeah, ndo nikaweka pale kwenye makalogo tamuka yake balene. Yeah, ndo kama hivyo.
Kwa pale uliimba kwa nafasi ya mzee wako, yani kitu kama hicho.
Yeah.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, na hapa Wizz Gang amekwambia aliimba kwa nafasi ya mzazi wake, ndio maana ameweka ile verse ya kwamba Anakumbuka marafiki zake. Watu wengi wanajiuliza kwamba kulikuwa na urafiki gani kwa mtu kama yeye na wazee kama wale, na amekuambia kile ambacho kinaendelea. Ngoja tupige naye story tu. Huyu ni Wizzy Gang, mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri mwaka huu, na alianza hapo nyuma vibaya kama vile watu walivyomtathmini, lakini kwa muda huu watu wanapokea ama wanamchukulia vizuri kwa sababu wanafanya kitu ambacho ni kizuri. Na mpaka muda huu Wizzy, labda turudi kwenye mahusiano yako yamekaaje? Labda
Ako poa? Yeah.
mke wako ni ule ule
Na ni Kajala?
ule ule kama hivyo
Kajala? Amna, mimi na Kajala hapana. Yeah.
ya, labda turudi hapo na kwenye mahusiano yako, labda umetuambia Kajala hapana, labda yupi ambayo wapenzi watazamaji wa Moz Public TV wanataka kumfahamu, labda
Suri mimi nitawaambia. Yeah.
kwa bado uko single ama vipi? Ndio vile tunaulizaga vijana
Mimi sio kijana. Yeah, mimi mzee bwana. Yeah.
kwa lipi labda ndio linasababisha uonekane mzee, labda kwa miaka yako ama kwa kazi unayoifanya?
Kwa kazi ninayoifanya sasa hivi naitwa mganga. Mzee, mganga nini. Ila wasijali, soon nitatambulisha, wataona. Yeah.
Kwa muda huu mtu akuchukulie kwamba uko single, na labda madada ambao wanatuangalia hapa wanaweza kutaka kudate na Wizzy Gang, wanaweza kuwa tayari ama vipi?
Mwanangu hata niwe nishaoa, kitaka tu mimi nipo tu. Yeah, sema tu soon nitamtambulisha. Yeah.
Wizzy Gang, labda una lipi la kuambia mashabiki zako kwa muda huu kutokana na kazi ambayo unaifanya?
Yeah, naweza kumwambia tu nawapenda sana. So Wizzy Gang kwa sasa napatikana kwenye channel ya After All Brand. So wasihangaike sana kunitafuta tena huko, hapana. Nawapenda sana bwana, wanishike mkono mimi. Yeah.
Vizuri sana. Niseme tu asante kwa kuchagua Moz Public TV, nikutakia siku njema.
Asante sana.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.